Hapa ni kwenye maporomoko ya maji ya Murchison Falls katika mbuga ya wanyamapori ya Murchison Falls National Park. Ndiko maji ya mto Nile, mto ulio mrefu zaidi kuliko yote duniani, yanaporomoka kuingia ziwa Albert. Yanagusa tu kwenye ziwa hili na kuendelea katika mkondo wake hadi bahari ya Mediterania kupitia Sudani Kusini, Sudani na Misri. Wapenzi wa lugha ya Kiswahili kutoka nchi mbalimbali barani Afrika, hasa Afrika Mashariki, wamevutiwa.
Samuel Mageta, natokea Tanzania. Sasa leo tumekuja kutembelea vivutio, baadhi ya kivutio kimojawapo ambacho kinapatikana hapa Kampala. Tunaona Mungu alivyo wa ajabu, maporomoko ya maji mazuri sana. Kweli Mungu ni wa ajabu, lakini Kiswahili ndio kimenileta hapa. Kiswahili kinalipa.
Maji haya yametokea kwenye chanzo chake ziwa Victoria na kupitia ziwa Kyoga.
Jina langu ni Daktari Mshititi Ahmed Soko, mhadhiri na mshititi wa lugha ya Kiswahili kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere jijini DaresSalaam nchini Tanzania. Tumeona namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia yake, lakini kupitia ziara hii tumeweza kuona mto Nile, namna ambavyo kulivyotokea mambo haya ya kijiografia, mporomoko, wale wanaosoma mambo ya physical geography, hatimaye tukaja kupata hapa maporomoko ya aina yake yenye nguvu na kasi kubwa sana. Kwa kweli Mungu ni wa pekee, Mungu ni mkubwa, ni kitu ambacho tunaweza kusema tumekishuhudia hapa.
Aliye nje ambao hajawahi kufika Uganda.
Na kwa yeyote ambaye hajawahi kufika nchini Uganda, basi siku ukijaliwa kutua ndani ya ardhi ya Museveni hapa Uganda, hakikisha unafika Murchison Waterfall. Yaani mwambie mwenyeji wako, mwambie ndugu yako, mwambie mtu aliyokuleta, usikose kufika Murchison. Yaani utastaajabu. Tuliambiwa kila mtu ataoga, tukashangaa tutaogaje? Tuko zaidi ya watu 300. Hicho choo tutapishana vipi? Tulivyofika kila mtu alioga kwa nafasi yake kwa raha na burudani.
Naye Edith Lima anasema
Ninatoka Chuo Kikuu cha DaresSalaam. Haya maporomoko si ya kawaida, ni maporomoko yenye nguvu sana na yana kina kirefu sana. Kwa kweli tumefurahi sana, tunamshukuru sana Dr. Kasembo na washiriki wote ambao wamefika katika kongamano hili. Kiswahili oye!
kutoka Kenya, Profesa Wallah bin Wallah ni mwandishi maarufu wa vitabu vya lugha ya Kiswahili.
Nafurahi sana kuona hali halisi iliyo katika nchi ya Uganda. Uganda ndipo mahali ambapo nimegundua kwamba hawajachezea kazi ya Mwenyezi Mungu. Na unaposikia nchi ya Uganda inaitwa Lulu ya Afrika, Pearl of Africa, ni ukweli. Kama unakataa, njoo ujionee. Uone jinsi mbuga zake zilivyotulia, maporomoko yalivyotulia, mashamba, ardhi imemea, ndizi, migomba ya ndizi, vyakula.
Profesa Wallah bin Wallah, umejifunza nini hapa Uganda?
Nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimejifunza ubinadamu na heshima. Nimejifunza ukarimu na ukaribisho mzuri sana. Na nimejifunza kwamba ni mahali ambapo pana utulivu. Kwa muda wote ambao nimekaa tangu Jumamosi, hakuna anayekusumbua, hakuna anayekutesa, hakuna anayekusumbua na maswali, wewe nani, unatoka wapi. Alafu tumefikia kwenye kilele cha makao yetu kwa kuja kuona haya maajabu ya Mwenyezi Mungu. Nimejifunza kwamba ukitaka kujifunza na kutaka kujua mengi, usingojee kuishi miaka mingi tu. Ngojea kutembea kwingi, ndiko kuona mengi na ndiko kujifunza mengi.
Umewahi kuona maporomoko kama haya wewe?
Bado sijaona mahali pengine kuna maporomoko mengine nimeshuhudia ambayo siwezi nikataja. Kenya kuna maporomoko kama haya, kuanzia kwenye mlima Kilimanjaro na mahali panaitwa Nyahururu. Tanzania kwenye mlima Meru kuna maporomoko kama haya na mlima Kilimanjaro. Lakini haya ni kubwa, ni mazuri, yanapendeza.
Asante sana Profesa Wallah bin Wallah.
Jina langu ni Samuel Kasero, mwalimu wa shule ya upili ya Greenfield. Watu wengi wamo humu nchini Uganda hawajui rasilimali ambazo tunazo, hawajui mbuga za wanyama ambazo tunazo. Kama mimi nilikuwa sijawahi kuhudhuria hapa.
Pongezi zinamwendea Dr. Ronex Kisembo Tendo, mkurugenzi wa shirika la Afrika Mashariki Fest lililoongoza maandalizi ya kongamano la kimataifa la lugha ya Kiswahili mwaka 2025 jijini Kampala.